بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye Ahdaful Islam. Ahdaful Islam, malengo ya Uislamu kwenye insanu imanin wa aqidatin, malengo ya Uislamu kwa mtu mwenye imani na aqida. Sababu sema tunataka malengo yote ya Kiislamu. Huu Uislamu una malengo gani kwa Muislamu? Tukasema kwenye malengo ya Uislamu kwa Muislamu ni kwanza Muislamu awe ni insanun saleh, mtu mwema. Kwenye malengo ya Uislamu ni awe insanu imanin wa aqidatin, mtu wa imani na mtu wa aqida, mtu wa imani na mtu wa aqida. Nini imani? Imani ni nia na kauli na matendo. Tasdiqun wa i'tiqadun bilqalb, kusadiki na kuitakidi kwa moyo. Wal iqraru bil lisan, na kukubali kwa ulimi. Wal amalu bil arkani, na kutenda kwa viungo. Yazidu bitwaa, imani huzidi kwa utiifu. Namna utakavyotii ndivyo namna imani itakavyokuwa. Kasalati wasiyami wazakat, kama kuswali, kufunga na kutoa zaka. Wayankusu bil maasiya, imani hupungua kwa kuasi. Na hii ndiyo itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Kwa hivyo mu'min amana bil haq, mu'min aliamini haki. Wal haqu huwa Allahu, na haki ni Mungu, yani Mungu ni haki. Wal haqu huwa shay'u thabitu alladhi la yatazaza, haki ni kitu kilichothubutu kisichotingishika wala kisichotetemeka. Pulika sana hizi khutba. Malengo ya Uislamu kwa Muislamu, anatakiwa mtu awe mtu wa imani na akida. Imani nini na akida ni nini? Ndiyo hayo. Imani ni masdaru quwwati almu'min, ndiyo msingi wa nguvu za mu'min. Uislamu ukitaka jambo kwa mtu, michego yake ni ya mbali sana, si ya hapo, si ya karibu, ni ya hatua za mbele sana. Imani ndiyo msingi wa nguvu ya mu'min. Tena nguvu za kimada, nguvu za kimada ni alquwatul malmusa, bali ni nguvu za kimaana, alquwatul maanawiya. Nguvu za kimaanawia, mtu uko sawa mwili wake, imani yake iko sawa, hizo ndizo nguvu za kimaana. Angalia kwenye hili, Mustafa Muhammad Mustafa Almahi Atueleza kuhusu mtu kuwa na akida na imani kwa kuwa ndilo lengo la Uislamu kwa Muislamu. Asiwe ni Muislamu tu ovyo ovyo, lazima awe ni Muislamu utakavyo Uislamu yeye kuwa, kwa sababu yanayotarajiwa ni makubwa. Kwa hivyo lazima na mipango iwe ni mikubwa sana. Msikize Muhammad Mustafa Almahi asemaje. Asema tena, akupa unwani, hani maneno katika Wahyul Hijra. Wahyul Hijra, wahi wa kugura mtume kutoka Maka kwenda Madina. Asema yeye mwenyewe, dhakartu bilhijrati lislami yansuruhu, nakumbuka na kutaja hijra ya Uislamu, yansuruhu qaumun kiramun fadau binnafsi dinahum, wanaonusuru ni watu watukufu walojitolea muhanga kwa nafsi zao kwa sababu ya dini yao. Daahum khairu khalqillahi fambaathat, alowaita wao ni mbora wa viumbe vya Mungu ambaye ni Mtume Muhammad. Wakajitokeza lidawati lhaqi, kwa sababu ya mwito wa haki, walhusna qulubuhum, na nyoyo zao safi. Tattabathum quraishun biladha wa abat, wakawafuata wao Makureishi kwa maudhi, wa abat, na Makureishi wakakataa, ghaira alhawani, isipokuwa udhila tu, kuwaonyesha hao dhadilifu. Lakini fama malu fama lanu wama baribu, hawakulainika. Fama lanu wama barimu, wala saimu, wala hawakuchoka. Kwa nini? Kwa sababu tukichoka dini tumwachie nani? Aachiwe nani dini watu wakichoka? Kwa hivyo hawakulainika kuwataka Makureishi walilolitaka. Tusonge. Marat bihim mihanun qasau shadaidaha, iliwapitia wao shida, dhiki, waloingia kwenye shida zake. Ya haula ma kabadu fiha wa ma alimu, ewe hofu na fadhaa ya yale walioingia na yale matungu walioyapata. Ndipo kisha akatoa istishhadi ya lengo la Uislamu kwa Muislamu mwenye imani na akida, akasema ubaiti wake wa mwisho huu, waman takun quwwatul imani nasirahu, yule ambaye nguvu za imani ndiyo ngome yake. Nguvu za imani ndiyo ngome zake, mchamko, mchemko wake, hamia zake, kule namna anakochemka ni imani, msisimuko wake ni imani. Sawa sawa jamaa, yule ambaye nguvu za imani ndiyo ngome yake. Fa a'dhamu lkhatabi hayyinun hina yastadimu, matatizo makubwa yanapotokea kwake huwa ni mepesi yanapogongana. Limadha? Innal aqidata niddun lilhayat, akida ya mtu ndiyo badali pekee ya maisha ya mwanadamu. Fa in dhaat, akida ya mwanadamu ikienda, fa kullu hayatin ba'daha adamun, maisha yake yote yataenda. Si mtu mwenye akida katika ulimwengu huu hata ataka kwenda kupigana mpaka atiwe kwenye beseni la damu ili silaha isimwathiri. Kwa hivyo malengo ya Uislamu kwa Muislamu ni insanu imanin wa aqidatin. Waislamu watukufu, imani quwwatun sahira, ni nguvu za kuroga. Sikia maneno, imani ni nguvu za kuroga. Idha tamakkanat min shi'abil qalbi, imani inapomakinika kwenye pango za moyo. Imani ikimakinika kwenye pango za moyo, basi yaroga. Kuroga vipi? Wataghalghalat fi a'makihi, huja ikapita ile imani kwenye kina cha moyo. Takadu taj'alu almustahila mumkina, imani ikipita kwenye kina cha moyo, basi hukurubia lisilowezekana kuwezekana. Lisilowezekana kufanyeje? Kuwezekana. Mambo yote ni nini? Ni imani. Uislamu ni mpana wa michego ya mbali ya kumfunza Muislamu malengo ya mustakbal.
Tayib, al-imanu hadafu kathirin, imani ndiyo lengo la wengi, mimman yaishuna ala hadha al-ardhi, kwa wanaoishi kwenye ardhi hii. Famadha qala alhukamau, venye hekima walisemaje kuhusu imani? Venye hekima walisema haya kuhusu imamu. Pulika vizuri. Al-imanu dharuratun lilinsan, imani ni dharura kwa mwanadamu. Wailun liman la yu'minu bishai, ole wake au maangamivu kwa asoamini chochote, akawa huko tu duniani hana imani ya chochote. Ashujau maliun bil imani, shujaa ni alojaa imani. Umeona malengo ya Uislamu kwa Muislamu, mcheguo la Mungu aliyoyachagua ni Muislamu aweje kwenye huu Uislamu, akiwa vile itakiwavyo kulingamana na sharia aliyoipanga Mwenyezi Mungu, basi malengo yatafikia na malengo yatatimia, kwa sababu haatwi mtu katika dunia hii suda hamalan, huenda atakavyo. Ataka Mungu ili lengo la Kiislamu lifike litakiwa. Kuchemka kwa Muislamu iwe kuchemka kiimani na akida, si shindikizo la kitu chingine chochote. Wenye hekima waendelea, man yad'u Allaha biimanin khalis, yoyote mwenye kumwomba Mungu kwa imani khalis, imani ambayo haina madoa ndani yake, wa qalbin sadiqin, na moyo wa ukweli, yasma'uhu Allahu, Mungu atamsikia mtu, wasayanalu ma talabahu wa raghabahu, atakipata anachokitaka na kile alichokuwa nacho na raghaba. Tuna mambo twataka, tuna mambo twataka tuyafikie, mbona hatuyafikia? Fuatilia silsila ya khutab za Masjidi Rahma, malengo ya Uislamu kwa Muislamu, nani na nani na nani atakiwa kwa sifa gani na gani na gani. Huyu ni wa pili, mtu mwenye imani na akida. Venye hekima kisha sema hivi, kun mu'minan bisaghairil umuri, kuwa mu'min wa kikweli kweli kwa mambo madogo madogo, lianna quwwataka takmunu biha, kwa sababu nguvu zako zajificha kwenye mambo madogo. Umesikia maneno jamani haya? Kuwa mu'min kwa mambo madogo madogo, kwa sababu nguvu zako zimefichika kwenye mambo madogo madogo. Idhan sasa kipimo cha lengo likamilike, tutakutazama kwenye madogo. Ikiwa kwenye madogo uko okay, kwenye makubwa itakuwa hakuna wasiwasi. Tawapa mfano, maneno ni mengi tamtam. Kipeleka macho na muona bwana harusi hapa hapa. Hii khutba inaweza kuwa mfano kwake. Tutamwangalia kwenye ndoa yake na kwenye nyumba yake. Akiwa rafiki yangu uko fiti kwenye mwongozo wa nyumba, kesho tunaweza kumwapisha asa president wa Kiislamu katika taifa la Kiislamu. Akishindwa hapo, usije kuniambia lolote rafiki yangu, kwa sababu umeshindwa na mambo haya, utakuja kuyaweza mambo makubwa. Hata usiwe na joto, ni katika nasaha nasaha tu. Tayib, al-imanu wassalatu ghadha'u ruhi, imani na swala ndicho chakula cha roho. Wala yumkinu lilinsani an yaisha bisihhati dunahuma, haisihi, haimkiniki kwa mwanadamu kuishi bila vyakula hivyo. Muona malengo yalivyochegeshwa mbali jama. Hiyo ni imani, weka kando, kwa sababu lengo la Uislamu kwa Muislamu mwema ni awe insanu imani na aqidatin. Hicho kifungu kidogo tu cha imani kwenye mengi. Je, aqidatin? Aqida, al-aqidatu ma'khudhatun min al-aqdi. Hili temko limechukuliwa kwenye temko la al-aqd. Aqdi ni kifungo. Wa huwa naqidul hil, ni kinyume na kufungua. Kufunga ni ikdu. Hata pengine baada ya swala akipenda Mungu kuna kitu kinaitwa iqdun nikah, kifungo cha nini? Kinyume chake ni hil, na hil ni ile talaka.
Uislamu mpana, vijana wa Kiislamu, kazeni kamba muusome Uislamu ili mambo yafane katika maisha yetu. Tayib, wa huwa yadullu ala shiddati walwathuq, inadulisha aqida nguvu na kitu kuwa madhubuti. Pia wanasema watutlaqu alaqidatu ala alamri alladhi ya'taqiduhu almuslim, hutafsiriwa aqida jambo ambalo anaitakidi Muislamu, wa yaqidu alayhi qalbuhu wa dhamiruhu, akaufunga moyo wake na undani wake wote kwenye jambo analoliamini, bihaithu yasiru indahu hukman la yakbalu shak, kwa namna ambavyo anachoitakidi kwake kinakuwa ni hukumu isiyokubali shaka. Wa hiya majmu'atul umur, nao ni mkusanyiko wa mambo ad-diniya, ya kidini, allati yajibu ala almuslimi an yu'mina biha, ambao ni wajibu kwa Muislamu kuamini mambo haya. Waislamu, fala aqidatu aqida, kwa sababu tuangalia chaguo la Mungu kwenye malengo ya dini yake na Uislamu wake. Asasul insan, aqida ndiyo msingi wa mwanadamu. Wal aqidatu sabilu islahi lkaun, aqida ndiyo barabara ya kuuchengeza ulimwengu. Ulimwengu hauchengei ikiwa wenye kuuchengeza ulimwengu mvaganga. Ulimwengu hauwezi kuchengea ikiwa wenye kuchengeza ulimwengu watu wa miramli, miramli ya vioo na miramli ya TV. Ulimwengu hauwezi kuchengea ikiwa wenye kuchengeza ulimwengu mvachu wenye shaka nyingi, hawana yakini na Mola wao. Huu ulimwengu vijana wataka kuchengezwa na kuchengea ulimwengu mpaka tujichengeze sisi, ili chaguo la Mungu libaki pale pale kwenye lengo la Muislamu. Kwa Uislamu ni Muislamu mwema mwenye imani na akida. Alfauzu yurja tahta dhilli aqidatin, kufaulu siku zote kwatarajiwa chini ya kivuli cha aqida. Tastasghiru dunya ladai albasai, hii dunia huwa ndogo kabisa mbele ya matatizo. Angalia mwenye aqida, mwenye imani ya kweli kweli, kwa kuwa ana hadaf, ana lengo, tatizo lolote kwake si tatizo, na balaa zozote kwake si balaa. Linalomfikia kioo chake cha mbinguni kiko qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Tayib, aqida aslul imani wa asasuhu, ndiyo msingi wa imani na ndiyo asas, na asasi kwa maana msingi. Wa biduni la aqida, na bila ya aqida, fala yujadu imanun, imani haipatikani. Lianna al-asasa idhan hadama, kwa sababu msingi ukivundika, inhadama aljidaru, na ukuta utavundika. Fahadha yadullu ala ahamiyati alaqidati binisbati liliman, hili lajulisha umuhimu wa aqida kwa tegemeo la imani ya mtu. Wal aqidatu sahiha, aqida iliyo sahihi, hiya ma kana alayhi nabiyu sallallahu alaihi wasallam, ni ile aqida alokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, na masahaba zake, wasalafu alawailu, na wema wa kwanza walotuchangulia, wa ashabu alquruni almufaddala, na wale watu wa karni zilizotukuzwa alizozisema Mtume, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Sisi namna tutakavyofika, hatuwezi kufikia asru sahaba wala kuwafikia wanafunzi waliotoka katika madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndipo Qur'ani ikasema fa in amanu, wakikusudiwa Mayahudi na Manaswara, mmoja wao wakiamini kama mfano mulioamini, watakuwa wameongoka, kwa sababu watakuwa wamefuata mkondo ule anaotaka Mwenyezi Mungu. Waislamu watukufu, hii ni misingi sita sasa, ni misingi ya kumtaka mwenye sifa ya pili kwenye malengo ya Uislamu. Yatafarau anha jamiu ma yajibu linsani almuslimi salih, hutoka kila kinachowajibika kwa Muislamu mwema ambao itikadi yake ni nzuri, tena itikadi ya haki ya Allah tabaraka wa taala, tena katika mambo ya maad, mambo ya maadi, mambo ya kiakhera, uko duniani lakini anaamini hiyo. Imani gani? Alimanu billahi, alimanu bilmalaika, alimanu bilkutub, alimanu bilrusul, alimanu bilyawmil akhir, alimanu bilqadar. Umeona hapo hujengwa mwenye imani Na mwenye itikadi tu, ili lengo analolitaka Mungu lifanyeje? Lipate kufika. Sasa kifungu kinachofuata, Waislamu watukufu, hii akida ina athari gani katika kumjenga mtu? Wewe peke yako, kuna athari gani akida inamjenga mtu? Athari gani inapatikana katika ujenzi wa akida kwa mtu mmoja peke yake? Mtu mwenye akida anakuwa na kitu kinachoitwa al-istiqamatu ala sirati almustaqim, kulingana katika barabara iliyonyoka, kwa sababu akida yake ni sawa, au sivyo? Akichecheka kwa jambo lolote, tegemeo lake ni Mungu, tegemeo lake si mtu. Akida humfanya mtu awe na talabul ilmi walkiddi fihi, kulitafuta elimu na kuwa na pupa la kulitafuta elimu, au sivyo jamaa? Sasa vijana mmelala nyinyi, hamutafuti elimu wala hamuna pupa la kutafuta elimu. Pupa likipotea la kutafuta elimu, akida itaenda. Akida ikienda, mwampigania nani kwa misingi gani? Athari ya akida inajenga al-ukhuwatu baina almuslimin. Akida inajenga undugu kati ya Waislamu. Sisi si ni ndugu, lakini naweza kusema ni ndugu kijina tu. Kwa Qur'ani ilivyosema, si masala ya undugu kufuatiliwa itakiwavyo, undugu unatakiwa iwe kinamna gani. Athari ya akida ya kumjenga mtu, hubbul jihadi, humfanya mtu awe na pendo la ya kuipenda jihadi, wal iqdamu fi sabilillah, na kusonga mbele katika barabara ya Mwenyezi Mungu. Hapa elewa, lala sitaki sherehe nyingi kwa sababu nimesherehesha, alhamdulillah. Akida ya mtu ndio hufanya awe na pendo la kupenda jihadi na kusonga mbele. Kwa hivyo si mchemko wa mtu wa kibinafsi au kujichemsha kwa shindikizo la mambo mengine ili awe na hamasa kali kwenye kulipenda suala la jihadi ama kusonga mbele katika masala ya kupigana. Hapana, ni mchinjo wa ustaarabu tuliopangiwa na malengo anayoyataka Mwenyezi Mungu kwa Uislamu huu, kwa Muislamu. Kwa hivyo ni lazima kusomwe, ni lazima yajulikane. Bila kujulikana fala shay, kulingamana na vitabu. Akida katika athari na kumjenga mtu, al-aqidatu tahibu sahibaha, akida humpa mtu mwenyewe mwenye akida izzatan nafs, ezi ya nafsi, nguvu za nafsi. Huwa na nguvu za nafsi, hata kama mwili wake dhaifu, nafsi yake huwa nzito, kwa sababu akida, yeye lengo lake ni Mungu. Akida inampa mwenyewe mtu mwenyewe izu nafs, ezi ya nafsi. Kwa hivyo itakuwa rajulul aqida, mtu wa aqida, rajulun yahtakimu ila kitabi, ni mtu ambaye athubutu kufa kupona katika kitabu cha Mungu. Kitabu kikimwambia hivi, afuata kitabu. Qur'ani yasema hivi, afuata Qur'ani. Wala yastabdilu hukman akhar, habadilishi hukumu nyingine. Wayardha bihukmi llahi, mtu mwenye akida huwa na ridhaa ya kuridhika na hukumu ya Mungu. Rajulul aqida rajulun nashitun, mtu mwenye akida ni mtu mchangamfu, ukimwona wakati wote mchangamfu. Amilun, tena ni mtu mwenye kufanya kazi. Muntijun, tena kufanya kazi wa kuleta natija. Pia sitaki kusherehesha kwa sababu ya faida ni mengi, sherehe ikienda masaa yatatupotea. Sasa watoto wa Kiislamu munatakiwa akida kuthubutu akida na kazi zitafutwe, na usikae kutafuta kazi mpaka upate kazi ya ofisini. Hata kazi ya siku kwa shilingi 100 ni kinyume na siku hutii 100, na ukiitia hiyo 100 kwa kupiga watu dafarau. Ndio mtu wa akida, ili saa zote uonekane ni mchangamfu tu, sio kula kukipitwa katika maskani katika nini, walojaa vijana wa Kiislamu tu. Hawa ambao si Waislamu mikokoteni, wengine wamejitolea kuwa maduka wao wenyewe, wamechukua vifaa chungu mzima. Mtu tamuona ni kichwa tu, lakini ukimsimamisha anasimama, anakuuzia wewe Muislamu ukanunua, akabaki na akiba yake, wewe huna chochote, umekaa maskani tu. Huwa kipicha lete blue, huwa kipicha lete green, huwa kilicha lete white.
Balaa moja kwa mbili. Rajulul aqida la yatakasal, mtu mwenye akida hafanyi uvivu, wala yatawakal, wala hawategemeani. Ahu akienda mwate akirudi tapata chochote kwa jasho lake. Mtu mwenye akida huwa ni kwenda mbio yeye mwenyewe, harisun ala alwakti. Tena mwenye akida huwa na pupa na wakati, hapendi wakati umpotee, kwa sababu kupoteza wakati mdhambi kwa mujibu wa hadithi sahihi. Hafai muislamu kupoteza wakati, au sivyo jamaa? Hafai muislamu kupoteza. Lakini jazeni nyinyi wenyewe katika matembezi yenu, katika maskani yenu, katika kila sehemu ambazo makao am, utakuta nyakati tu huwapotea Waislamu na ya kufanywa chungu mzima yako. Rajulul aqida indahu ithar, mtu mwenye akida ana kitu kinachoitwa ithar. Ithari ni kunchanguliza mwenzako kuliko wewe mwenyewe. Iko hapo leo, waweza kunchanguliza mwenzako kuliko wewe mwenyewe. Kwa hivyo jamani, kanda tunazozisomeshwa kupitia kwa malengo ya Uislamu ni kanda mmoja mrefu sana. Mtu mwenye akida ataka ithar, wa tadhhiya, na kujitoa muhanga, wa shajaa, na ushujaa, la yakhafu min badli ruhi wal mal, haogopi katika kutoa roho yake wala kutoa mali yake, liannahu yara anna dhalika ibadatan lillah, kwa sababu yeye itikadi yake aona kufanya hivi ndiyo ibada ya Mungu. Lakini hata katika tadhhiya, twende kwenye ithara. Ithara maswahaba walifikia kwenye kiwango hiki. Jamani, hebu tujifanyieni testi wenyewe. Tumefikia kwenye malengo anayoyataka Mungu kwa Uislamu huu, na sisi ndio watarajiwa wa kushika Uislamu. Nitawapigia mfano mmoja mwema tena rahisi, lakini kwetu ni ugumu. Mfano gani? Maswahaba walikuwa wakikaa akasema, jamani, tufanye kipimo cha imani zetu. Kipimo gani? Kikawekwa chakula wanachokipenda kwenye wakati wao, kawekwa sinia tena wakati wa usiku, kisha ikazimwa taa. Haya jamaa, bismillah bismillah, kimya, wala husikii sauti. Si wakati wa kula, hata kama ni usiku, yani waweza kusikia sauti ya mashini engine vile namna, au sivyo? Lakini kimya, ikiwashwa taa, chakula kiko pale pale. Basi kila mmoja sasa, jamaa, chakula hiki kimepikwa kuliwa bwana, kimewekwa kiliwe bwana, sasa vipi? Sasa kila mmoja, haya, izimwe tena, ikazimwa tena, kimya, ikiwashwa chakula kiko pale pale. Sasa kila mmoja ataka mwenzake achangulie yeye, hata kama nkukosa. Walifikia kiwango hiko katika kutreniwa kwa malengo ya mbele, awe ni mtu Muislamu wa kihakika. Haya ndoni tufanyianeni zoezi sisi pia. Mwezi waingia kwenye giza, tungoje siku za tarehe 20 usiku wa giza. Chakula chukipendacho sana kama biriani, na lichiwe biriani la kuku, kisha kuzimwe taa, waume hapo wapangane, kisha jamani, leo nsiku wa kupimana imani, tuna malengo. Zima taa, ukiwasha taa sinia itakuwa imepigwa waya, apiga waya. Ziko wapi imani hizo? Ndipo wanazuoni wakasema, qifu haithu waqafa alqaum, simameni waliposimama wema waliotuchangulia. Fa innahum kanu ala basiratin waqafu, waliotuchangulia walikuwa kwenye ujuzi, walisimama kwenye ujuzi. Kila kitu kwao ilikuwa nzoezi rahisi sana, lakini sisi kwa hapa haliwezi kuwa nzoezi rahisi. Wewe utaona kwamba ni nyamaze kimya kwa ajili ya kunchangulia, hakuna nyongeza baada hii. Kwa hivyo ni ikizimwa taa, wewe uwahiwahi, au sivyo jamaa? Nasalullah salam. Rajulu aqida indahu sa'atu nadhar, mtu wa akida ana muono mpana. Sikia vitabu hivyo, mtu wa akida ana muono mpana. Wa udhuhim fil hadath, malengo yake yako wazi. Mimi lengo langu wazi ni kadhaa, kwa hivyo kupitia kwa lengo langu lazima upelelezi wangu na bongo langu liwe pana katika vipimo. Kipimo si cha kunde wala cha pojo wala cha mchele peke yake, kuna na mizani, kipimo ambacho ni cha akili, na hiyo ndiyo khairu mizan.
Ndicho kipimo bora na ndicho kipimo zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka uwe ni mtu hodari wa kupima mambo, mtu hodari wa kupima watu, mtu hodari wa kujua namna ya kutangamana na watu na kuishi kwa kiasi ambacho ukipelekwa kwenye ulimwengu wa wanyama tu ntajua mimi nitaishi na nyama ataishi. Itakuwa wewe ukiwekwa kwenye ulimwengu wa wanadamu. Kwa hivyo lazima uwe na mizani, lazima uwe na kipimo cha hali ya juu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anayajua malengo yenyewe. Ndipo ukaona kwenye kipimo cha mambo Allah Tabaraka wa Taala kakitaja mara nne kwenye aya moja. Lengo lake ni lengo ni kwa kuwa umuhimu, usiangalie kipimo tu, kipimo cha chakula, kipimo cha mambo. Ndio maana nini? Kwa sababu mambo yalotukabili ni makubwa, yataka hisabu mezani na dira za kisawasawa kupitia kwa Qur'ani tukufu. Waislamu watukufu, kwenye kifungu hiki ambacho nitakomea kisha tupate jalsatul istiraha, waambiwa rajulul aqida indahu sa'atu nadhar, mtu wa akida ni mwenye muono mpana, wa udhuhin fil hadaf, lengo lake liko wazi. Kwa nini? Lianna aqidatahu sahihata, kwa sababu akida yake sahihi, tujibuhu ala kulli suali min alasilati alatiya, yanjibisha yeye kwenye kila suala katika masuala yanayofuata. Suala gani na gani? Min aina jaa, yeye amekuja kutoka wapi? Walimadha jaa, kwa nini amekuja? Wa ila aina yadhhabu, na anaenda wapi? Albaqiya, vilivyobaki katika vifungu vya kwenye malengo ya Uislamu ni mtu awe insanu imanin wa aqidatin baada jalsati al-istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Anapambanuka mtu wa akida kupambanuka na mtu mwingine, kwa sababu mtu wa akida moyo wake huwa mtulivu, fikra zake huanza raha, hana chuki na dhiki kwa mambo yatakayokuja siku za usoni, wala nafsi yake haipasuki pasuki kwa mambo ya shaka. Kwa nini? Kwa sababu yeye ana lengo na mfano wa juu analolitaka, na lengo analolitaka ni kupata radhi za Allah na kupata pepo yake, na anaamini ya kuwa yeye yuko kwenye haki kwa alifanyalo, na haichambai kwake kinachoitwa alyasu walqanutu, kukata tamaa, kwa sababu kioo chake kwenye hatari yoyote itakaomkabili ni imani yake. Na Mwenyezi Mungu asema la innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirun, hakati tamaa na rehma za Mungu isipokuwa watu makafiri. Na aya nyingine, wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa adh-dhalimun, hakati tamaa kwa rehma za Mola wake mlezi isipokuwa watu madhalimu. Na wameweka kioo cha aya inayosema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Mtu wa aqida ana msingi na mizani iliyothubutu ya kupimia watu. Hawa watu pia lazima wapimwe. Kwenye kipimo cha kupima watu, haki kwenye kipimo chake huifanya haki na batili huifanya batili. Uchafu kwake ni uchafu na jambo bora kwake ni jambo bora. Hicho ndicho kipimo anachokitaka Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema hakika tumetuma wajumbe kwa uwazi na tukawateremshia wao kitabu na kipimo, wawe na vipimo vya mambo. Tayib, mtu mwenye akida yuwali, anamuunga mtu na kumpenda kwa ajili ya Mungu, wayuadi, na anamtukia mtu na kumkata lillahi, kwa ajili ya Mungu, wayuhibbu, anapenda, wayubghidhu, na kuchukia, lillahi, kwa ajili ya Mungu. Falan, sikia hichi kifungu cha kumalizia khutba, falan yuwali ya aduwa Allahi walau kana abahu, hamuungi na kumpenda adui wa Mungu Hata kama mbabake, au ibnahu, au hata kama mwanawe. Walan yuadiya waliya Allah, hampigi vita na kuntukia wali wa Mungu, walau kana baidan minhu, hata kama ni mtu mbali na yeye. Walan yuhibba man abghadahu Allah, hampendi alotukiwa na Mungu. Kama annahu lan yuadiya man ahabbahu Allah, kama ambavyo hampigi vita yule ambaye lan yuadiya man ahabbahu Allah, hampigi vita yule ambaye apendwa na Mungu. Kullu dhalika liimanihi, yote hayo kwa sababu ya imani yake. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu abaakum, musiwafanye baba zenu, wa ikhwanakum, na ndugu zenu, auliyaan, ni vipenzi, inistahabbu dunya, inistahabbu alkufra ala aliman, wakipendekeza ukafiri juu ya imani, msiwafanye vipenzi. Waman yatawallahum minkum, na mwenye kuwatawalisha na kuwafanya vipenzi katika nyinyi, faulaika humu dhalimuna, hao ndio madhalimu. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu aduwi, musimfanye adui wangu, wa aduwakum, na adui yenu, auliyaa, ni vipenzi, tulquna ilaihim bilmawadda, mukawapa wao mapenzi. Wakad kafaru bima jaakum min alhaq, na wamekufuru kilichoajilia nyinyi kutokamana na haki. Huyo ndiyo mtu wa aqida mwenye lengo kwenye malengo anayoyataka Mungu. Mtu wa aqida anapima roho yake na akili na mwili wake, hakeuki mpaka kwenye upande wowote, wala hakeuki mpaka kwenye rohania, roho yake ya kumwadhibu kwenye mwili wake, wala wenye kuifunga akili yake, wala hakeuki mpaka kwenye akili, mpaka akili ikawa inamhukumu yeye hata kuliko sharia ya Mwenyezi Mungu. Si kama mnyama wanavyoona wasema, si kama mnyama, wala si kama wale watu wanaitwa ashabul madia. Wanasemo wao wanasema, kwanza hadafu hataamu wa sharab, lengo lao ni chakula na kunywa, kama taatabiruhu almadhahibu almadia, kama wanavyoitakidi wale watu wa madhehebu ya mada. Madhehebu ya mada ni wale watu wa hapa tu. Msemo wao wenyewe wanasema innama dunya taamun wa sharabun wa manamun, hii dunia si jambo lingine, nkula na kunwa na kulala. Fa idha fataka hadha faala dunya salam, ukikosa haya salamu aleikum dunia. Ni kwa kuwa nkula, kunwa, kulala. Waislamu watukufu, ni kifungu cha pili tu katika malengo ya Uislamu. Kwenye khutba iliyopita, kwanza twantaka nani mtu mwema, tukamuona. Leo tumemuona kwamba kwenye malengo anayoyataka Mungu kwa Uislamu, kwa Muislamu ni mtu awe ni insanu imanin wa aqidatin, mtu wa imani na aqida. Akipenda Mwenyezi Mungu, kwenye malengo ya Uislamu Ijumaa itakayokuja tutamtaka mtu atakiona Mungu aitwao insanu shari'atin wa manhajin, mtu mwenye sharia na manhaji. Mtu sharia ya ruhusu, ajua ya sharia, hafanyi mambo kiholela. Kisha ni mtu wa manhaji. Mtu wa manhaji, manhaji yangu mimi ni hii, ni manhaji ya wema waliotutangulia. Mtu wa sharia, nina twarika yangu mimi, na twarika yangu ni wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Barabara yangu ni hiyo, kusema kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ala ilmin. Ana, Mtume asema mimi wa manittabani, na wafuasi wangu, barabara watakoifuata ili afike kwenye malengo ya Uislamu anayotaka Mungu iwe ni barabara ya elimu kama namna anavyotaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa mafunzo wa Mola wake. Allah tabaraka wa taala yaamuruna an nusalli ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, faqala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. La mwisho kabla swala ni kuambia tu inshallah khutba zote za 2016 biidhnillah tutajitahidi kila Ijumaa zipatikane. Kwa nini? Ambaye hakusikia khutba ende akasikie nyumbani, ili yapitikao kuhusu malengo ya Uislamu uyajue. Pengine asa yakafunguka mambo mengine mapya mapya ayatakayo Mungu zaidi kuliko mtanganyiko wa mambo ambayo huku ni kumridhisha Mungu na huku ni kumuudhi Mungu. Kwa hivyo lengo la kwanza, insanu mwema na mwingineo, jaribu kwenda kuipulika kanda vizuri baada ya hii khutba. Aqimis sala.